Vituo vyetu vitafunguliwa saa 2 kamili na vitafungwa saa 10 jioni. Kwa hiyo nawaalika wafike wapige kura, na watakaokuwa wanapiga kura ni wale tu watakaokuwa walijiandikisha kwenye daftari lile la orodha ya wapiga kura.
Naam, ni mkurugenzi, tunakushukuru, amini msimamizi wa uchaguzi, tunakushukuru kwa introduction kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Asante.
Naam, tunatamani kujua masuala ya uapisho kwa mawakala, masuala ya uapisho kwa wasimamizi na maandalizi kwa ujumla. Swala maandalizi ni swala mtambuka. Mambo yako vipi kabla ya kufika saa 2 uelekeo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024?
Nashukuru sana. Maandalizi yote yameshafanyika. Mafunzo tumetoa kwa ajili ya wasimamizi wa vituo na makarani, lakini pia na zoezi la kuapisha limeshakamilika na wengine tumemaliza kuapisha asubuhi hii, kwa maana ya asubuhi saa 12 kwa ajili ya kuanza kuingia kwenye vituo, ambao ni mawakala ambao watakuwa mawakili kwa ajili ya wale wagombea kuhakikisha kwamba kura zao zinalindwa na kuna kuwepo na uwazi.
Kuhusu masuala ya vifaa na kadhalika, maandalizi yakoje?
Maandalizi ya vifaa nayo yamekamilika. Tuna kanda tano ambazo ni tarafa tano ambazo tayari vifaa toka jana vilishaenda, na nimefuatilia pia vifaa vimefika katika maeneo yote. Kwa hiyo kilichobaki tu ni wananchi kufika kwenye vituo vya kupigia kura na kuweza kufanya zoezi la kupiga kura na kukamilisha dhana nzima ya demokrasia.
Kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kwenye vituo vya kupigia kura katika vituo mbalimbali hapo wilayani Ludewa, mambo yako vipi?
Nashukuru sana. Kwenye eneo la ulinzi na usalama, sisi halmashauri ya wilaya ya Ludewa tumejizatiti. Kila kituo kitakuwa na mlinzi, lakini pia tutakuwa na askari ambao watakuwa wanazungukia kwenye vituo vyote kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na ulinzi, na zoezi letu la uchaguzi linafanyika pasipokuwa na bughudha yoyote ile. Niwaombe wananchi, unapoenda kupiga kura kwenye kituo chako, ukimaliza kupiga kura, naomba pia urejee nyumbani kusubiri matokeo baada ya zoezi la uchaguzi kuwa limekamilika. Ninawasihi sana wananchi wote tuepuke vurugu, fujo na aina yote ya uvunjifu wa amani, ili uchaguzi wetu ukamilike vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote ile, lakini pasipokuwa na uvunjifu wa amani.
Naam, kuhusu sifa za mtu kwenda kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa ulizungumza pale awali, natamani urudie, ni watu aina gani ambao wanatakiwa kwenda kushiriki zoezi hili la uchaguzi hii leo?
Sasa kushiriki kwanza awe Tanzania na kuendelea, awe mkazi wa eneo.
Kuna shida kidogo ya kumpata mawasiliano yakiwa yamekaa vizuri, lakini hapana shaka atarejea hapa kwa ajili tuweze kuwa naye hewani tena, na hapana shaka mambo yatakwenda vizuri. Tunamtafuta pia, naona kuna shida kidogo ya mtandao ili tuweze kwenda pamoja hapa asubuhi ya leo. Kuna kitakachoharibika. Tayari tuko na mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi katika laini ya simu kwa mara nyingine. Pole sana mkuu, nadhani kuna shida ya kimtandao kidogo.
Halo, inakatakata mawasiliano, sikupati vizuri.
Nadhani kuna shida ya kimtandao kidogo.
Ndiyo.
Naam, hapa nadhani pamekaa vizuri. Yes, tulikuwa tunauliza kwamba ni watu gani, watu wenye sifa gani ambao wanatakiwa kwenda kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa hii leo?
Ndio, nashukuru. Kama nilivyosema, kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi, wale wenye sifa ni wale ambao kwanza, sifa ya kwanza awe ni Mtanzania, raia wa Tanzania, lakini pia awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, awe na akili timamu, lakini pia awe ni mkazi wa eneo husika ambako anaenda kufanyia uchaguzi, lakini pia awe ni mtu aliyejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwenye eneo husika.
Wakati wa zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la mkazi, baadhi ya watu walijua kuna vitambulisho natakiwa mtu abebe kwenda kwenye Uandikishaji ule, lakini haikuwa hivyo. Naam, pengine hii leo ukienda kwenye uchaguzi, kwenye eneo la uchaguzi, kwenye vile vituo, ni nini hasa huyu mshirika ambaye anaenda kushiriki uchaguzi huu anatakiwa kuwa nacho mfukoni au mkononi?
Ndio, asante. Kuna baadhi ya vitambulisho ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa kanuni, mojawapo ikiwa ni kitambulisho cha NIDA, cheti cha kuzaliwa, bima ya afya, leseni ya udereva. Lakini pia kama hana hivi vyote, akifika pale jamii iliyopo pale itamtambua, kwa sababu na imani sisi tunaishi katika maeneo na tunatambuana. Kwa hiyo asipokuwa na hayo nyaraka zote hizo, pale jamii itamtambua kwamba huyu ni ndugu, mfano Barnabas Tadei Ngairo. Kwa hiyo jamii itasema kwamba huyu tunamtambua na tunaishi naye.
Okay.
Ndio.
Sawa. Naam, kwa maana ya muda umekimbia sana na naamini bado una mambo mengi sana na uko busy sana na swala hili la uchaguzi na kuhudumia wananchi wa Ludewa. Jaribu kutumia dakika kadhaa kutoa hamasa watu kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwisho utasema kidogo kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Nawashukuru sana kwanza nashukuru sana redio yetu pendwa ya Rafiki FM kwa maana ya kuhabarisha umma kipindi chote cha mchakato huu wa uchaguzi toka tulipokuwa tumeanza zoezi kwa maana ya kutoa elimu, lakini kujiandikisha, masuala ya uteuzi mpaka leo hii tunafika siku ya uchaguzi. Kwa hiyo nawapongeza sana, nawashukuru sana redio yetu ya Rafiki FM ambayo inasikika katika maeneo mengi ya wilaya yetu ya Ludewa. Lakini pili, sasa niendelee kutoa rai, niombe sana wananchi wale ambao wamekidhi vigezo ambavyo nimevisema, basi wafike kwenye vituo vya kupigia kura, na kule tayari tumeshaweka maandalizi mazuri. Kuna wasimamizi wa vituo, kuna makarani na maafisa wengine wa uchaguzi kuhakikisha kwamba wanapewa huduma nzuri ya kuweza kutendea haki, kupiga kura na kukamilisha dhana nzima ya kidemokrasia. Asante sana.
Tukushukuru sana mkuu.
Haya, asante sana, nashukuru.
Asante sana. Ni msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wilaya yetu ya Ludewa, ndugu Deogratias Sunday akiwa anazungumzia masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa asubuhi ya leo, kabla tujaelekea kwenye magazeti katika kurasa mbalimbali asubuhi ya leo. Na kubwa zaidi amezungumza hapa moja ya vitambulisho ambavyo vimetajwa hapa, basi ukibeba kitambulisho kimoja kwa ajili ya kwenda kwenye eneo lile la kupigia kura utakuwa umefanya jambo jema sana. Lakini anasema kama hujabeba kitambulisho, jamii inatambua huyu anaitwa Albentino Kayombo, ni kijana hapa Majengo, tunamjua na alijiandikisha, basi hatuwezi kuwa na shaka naye. Jamani, huyu ni mwana Majengo, ndio. Ashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio. Mambo yako hivyo. Lakini kubwa zaidi na hoja ambayo haina majadiliano, hoja ambayo haitokuwa na story story, ni kama hukujiandikisha kwenye daftari la mkazi, basi huna sifa moja kwa moja. Sisi tuliojiandikisha tutakaa kulia kwa ajili ya kuweza kupiga kura, kumchagua mwenyekiti wa kijiji awe nani, kumchagua mjumbe wa serikali ya kijiji awe nani, kumchagua mwenyekiti wa kitongoji awe nani. Sisi ambao tulijiandikisha akina sisi, yani sisi akina sisi tuliojiandikisha ndio ambao tutashiriki uchaguzi huu. Asanteni sana ninyi nyote ambao tuko pamoja, naendelea kutusikiliza. Asante kwa wote ambao wanatufuatilia.